Viva vijana, viva! Nishukuru kwa nafasi ya kusalimia. Nitambue itifaki ya viongozi wote walioko hapa. Kwa sababu ya muda, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwali tunaye hatunaye? Wanasema kwa mwali kupigwe na kwa kungwi. Basi mimi nimeshukuru kupata nafasi ya kuweza kusalimia. Najua tunao viongozi ambao leo wamekuja kupokea ofisi rasmi na wao watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufika hapa. Basi mimi itoshe tu kusema kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM hoye! Sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Bwana Paul Christian Makonda, katibu mwenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, ili aje azungumze na hadhara hii. Karibu sana katibu mwenezi.
CCM oye! Dr. Samia oye! Dar es Salaam oye! Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wenzangu tukiongozwa na kaka yangu Gavu, katibu wetu wa wilaya, makatibu wetu wa jumuiya mbalimbali, lakini zaidi ya wazee wetu wastaafu. Nimefarijika sana kumwona mzee Madabida, nipata nafasi ya kufanya naye kazi. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninaweza nisipate fursa ya kuwa na mpangilio mzuri wa kuongea, na hiyo inatokana na mambo matatu. Moja, ni mwaka wa 3 na miezi 3 sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na furaha ya mapenzi ya Mungu dhidi yangu na dhidi ya taifa la Tanzania. Lakini la tatu, kwa kuona rafiki zangu wa siku nyingi wakiwa wenye afya njema, wenye bashasha. Nimeona mpaka na mwenyekiti wa wilaya ya Misungwi, Nyamagana, nimeona watu wa Simiyu. Kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo inaweza ikawa nisipate bahati ya kupangilia vizuri, lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka 3 na miezi 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye NEC, na mwisho akalileta kwa Tanzania kupitia tangazo la chama. Basi, lakini zaidi ya yote kumlinda na kumtunza mwenyekiti wetu wa chama taifa. Shukrani zangu za pili ziende kwa viongozi wangu wa dini. Nimekuwa nikipata faraja katika kipindi chote, nikiombewa, nikitiwa moyo, nikitakiwa heri, na wengine wakifunga usiku na mchana, wakiamini ya kwamba Makonda bado hajamaliza analo kusudi la kufanya katika taifa hili. Na kwa sauti yao na kilio chao, wakiwemo wajane, wakiwemo wakina mama walemavu, wakiwemo makundi mbalimbali, hatimaye tarehe 22 ya mwezi huu jina langu likapata kibali tena katika taifa la Tanzania. Shukrani zangu za tatu ni kwa viongozi wangu wa chama.
Wangeweza kusema Makonda hapana, lakini wakalipokea, wakaliridhia na hatimaye ikawa wajumbe wote wa kamati kuu wakiongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia, makamu wake bara ndugu yetu na comrade Ibrahim Kinana, kaka yetu na kipenzi wa wengi mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, comrade na kipenzi na mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu na kaka yangu Chongolo, wakiwemo na wengine wengi, na hatimaye wajumbe wote wa NEC wakalizia. Sina zaidi ya kusema asanteni kwenu, na kwa kweli na kwa hakika sitawaangusha. Ndugu zangu na viongozi wenzangu, hakuna asiyejua historia ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua shabaha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi niseme leo moja tu, iwe jua iwe mvua, CCM ndio baba lao. Wazee wetu walivyoasisi chama hiki kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala, na sio tu chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, na sio tu chama kikongwe bara la Afrika, chama cha pili kwa ukubwa duniani, sauti ya wanyonge itasikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Samia ana ala zake nne. Moja yake anaongelea reconciliation. Na tangu niteuliwe pana nafasi ya kupita pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi. Wanawaza Makonda ataenda kufanya nini? Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote, na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo